Kushinda pendo zote. Kaa nasi ndani yetu, furaha ya mbinguni.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Bila maneno mengi, tena direct kuangalia jinsi vitabu vinachukuliwa. The spoiling of God's goods from the temple. Tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa siku ya Sabato kwa sababu umetutwika kaa la moto katika mdomo na kinywa chetu, umeyaosha, umetutakaza katika mdomo ili tuweze kuyatangaza maneno yako ya kweli. Tunaomba watoto walioko hapa, wazazi walioko hapa, wazee wa kanisa waweze kunufaika katika ujumbe huu wa sasa. Nasema unawatayarisha watu wako kusimama siku za mwisho katika njia ya uchapishaji ya neno lako katika vitabu. Naomba mambo haya yawe katika mikononi yetu, tuweze kuyanyakua na kuweza kuyasimamisha. Katika jina lako Yesu tunaomba.
Amen.
Zephaniah. Watu wengi wanasoma Zephaniah siku za mwisho, si ndio? Fungua. Kitabu ni ya Zephaniah. Zephaniah ni nabii ambaye alikuweko wakati Jerusalem inaenda kutekwa mateka. One of the last prophets of Israel. We classify Zephaniah as the last prophet or as a prophet who is minor in comparison to others. Zephaniah chapter 1. Iko after Habakkuk. Zephaniah chapter 1. Sawa? Anzia verse 8.
Zephaniah 1 verse 8.
Naenda kufanya the three temptation. Title ni It Is Written. Nani anaandika? It is written. Ili 20 minutes. Ni double T, ndio? It is written. Weka hivyo kwa mabano. Right, hii ni laini. Na ni laini ambayo imebeba matukio tatu. Tukio huwa ni tatu. God has led us through how many steps? Hizo ni quotation mzee Njau utakuwa unasomea sasa. Unanitafutia ukipata unanishtua unaniambia ndio hiyo. God has led us through three steps. First angel message, second angel message, third angel message. Sasa tunaandika hivi 1 a.m. first angel message, 2 a.m. second angel message, 3 a.m. third Inaenda hivi.
Message.
We are now under the third. Hii ni third. Hivyo ndivyo venye unaichukua. Ni study mingi, so naifanyia structure kwanza. Sasa mwalimu akikuja hapa, hii structure ikae kwa akili hii. Mungu anaweka Jerusalem, wanasahau, anawaacha. Hiyo ndio rule. Anaweka Jerusalem, masalio wanakubaliana na neno, wanawekwa, wanachukua it is written. Wanaambia shetani it is written. Hapa. Wanawekwa, wanaikuwa established. Hizi ndio vitu ambavyo ukiweka kwa akili. Chukua mafungu yote ya kukumbuka hapa. Remember to keep the Sabbath hapa. Hapo unafundishwa Sabbath. Hapo unatoa, unakumbuka. Kila kitu ya kukumbuka leo tunaenda kusoma hapa. It is written. Our study comes from it is written. This is the second step where God expects you to remember the first step in order to pass the third. Hiyo ndio rule. Sasa Zephaniah chapter 1 verse 8 inasema hapa.
Inasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana,
Yes. And it will be in the day of the Lord's sacrifice. Sasa hii inaitwa the Lord's sacrifice. Mungu anakuwa na dhabihu. Kwa hapa. Watu wanakuwa judged wapi? Step number 3. Hapa Babeli inaanguka, hapa wanaachwa.
Mungu anaweka kanisa yake inaonekana sasa, si ndio? Wale ambao walikumbuka agano, wale ambao walikumbuka agano hapa, nani anawakumbusha? In the Bible, who reminds us of the truths that were past? And he shall come to remind you all things, ndio? Naye atawakumbusha katika Yesu Kristo, si ndio?
The Spirit of truth.
Haya, hii ni 1840. Hii ni historia ya 1840 wakati the day year principle was confirmed. Second angel message, sawa? 1840. Hapa ni 1844. Kabla hapa kuna message inaitwa Midnight Cry kwa hapa. Midnight. Tutaiweka ziko saba, lakini nachukua tatu ambazo ziko serious. Kose kuelewa hata kuomba. Ukielewa hii hata maombi unaweza omba vizuri sana. Najua hii kitu inanifanyikia ni ya hapa. Hii kitu inafanyikia ni ya hapa. Na hii kitu inafanyika ni ya hapa. Hapa ni kukumbuka agano nini? Promises of the covenant hapa. Hapa Mungu anakuelekeza, God provides for you, moves you. Yes. They enter the most holy place. Sasa tunaenda kwa Zephaniah. It shall come in the day, and it shall come to pass. Itakuja kufulfill, itakuja kutokea. In the day of the Lord's sacrifice. Yeye anafanya vitu hapa. Endelea.
Nitawaadhibu wakuu
Ataadhibu leaders, twende.
na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni.
Spiritual leaders, si ndio? Spiritual leaders. Alafu nitawadhibu wakuu.
Wakuu.
Hapa kuna national leadership, si ndio? Hii ni civil. Wakipitisha Sunday law, Mungu anaanza na leadership wa kanisa, anaenda kwa Sunday leadership ya dunia. Unaisikia iko hapo? Shall come in the day of the Lord's sacrifice. Swali, ni wapi Mungu anaadhibu watu wa Sunday law? Second angel message ama third angel message?
That.
Third, si ndio? Sasa tunaanza kuvuta. Hapo mimi nikifundisha naona wenye wanashika haraka na wenye wanaenda polepole. So nikirudia, ujue narudia nikiongeza. Second angel message itaonekana. Two classes iko hapo. Two classes. Revelation of two classes of people. Abel and Cain. Hapa ni Adam and Eve wanapewa covenant, Abel and Cain confirmed. Cain judged here. Cain anaua Abel hapa. Hizo ni vitu tutaangalia baadaye pole pole. Haya, angalia. Ataadhibu wakuu, princess wanasimamia civil, kings, sawa? Alafu inasema and all such as clothed with strange apparel. Strange apparel ni watu gani? Watu wa kidini, si ndio? Ukienda katika dini kuna mavazi. Priest walikuwa na mavazi. Sasa unasikia spiritual leaders na national leaders ama civil leadership. Tuendelee. Verse 9.
Na katika siku ile nitawadhibu hao wote warukao juu ya kizingiti, waijazao nyumba ya Bwana wao udhalimu na udanganyifu.
And the same day twende Twende.
Na katika siku ile
Kuna watu ambao wanasikia Mungu amerudia jambo. Si hapa amerudia jambo. Ataadhibu, ataadhibu. Kurudia maana yake ni kuongeza ujumbe, advancing light upon a specific dealing which is judgment, which is punishing. Anafanya nini wakati ana punish? Vitu ngapi? Tuendelee.
Na katika siku ile, asema Bwana, kutakuwako sauti ya kilio kutoka lango la samaki na mlio mkuu katika mtaa wa pili.
Hawa watu wa samaki ni watu wa gani? Unajua Biblia. Hapa Biblia sasa tunataka kuichambua, hatuangalii mambo mengine. Enda na mimi Ezekiel. Ezekieli 40 na Ezekiel 47. Who are these fishers? Si English imesema fishers? Haya. Ezekiel 47. Sawa, hatutaisoma yote, lakini ukae ukijua hii ni study ya ujumbe wa Revelation 18. Maji itakuwa inatoka from the east gate. Ikienda ikijaa, ikijaa, ikijaa. Lakini kunakuwa na fishers.
Wenye watakuwa na sauti. Watakuwa na sauti. Enda kwa verse 10. Anzia 9. Ezekiel chapter 47, 9 and 10.
Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi.
Those who will read these books will live. Live. Wacha nianze tu hivyo hivyo kidogo kidogo alafu connect, sawa? Nifuate. Wenye watasoma vitabu vya roho ya unabii wataishi. Waters. Hiyo ni Ezekiel. Hiyo sasa tunaweka hapa. Na utaelewa kwa nini naiweka hapa. Ezekiel 47 1 2, hiyo ni 10. Fishers, hapa kuna fish, fishers. Endelea.
Inaendelea kusema kutakuwako wingi mkubwa wa samaki kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikia mto huo.
Spirit of prophecy penye itaenda itaishi. Wakati mahali popote spirit of prophecy itaenda, ikikubalika hapo itaishi. Hapo wakati Mungu anakuja kufanya aje? Kudestroy. Kutakuwa na fishes wanapiga kelele. Lakini wakati ana destroy roho nabii penye itaenda. Dada wetu ametuambia hizi vitabu zitamulika, zimemulika hadi mbele. Hebu mtu mwingine atufungulie 6 bio, 6 bio alafu aende 606 ni paragraph 3 hapo chini. Utafute hapo polepole, sasa tunaendelea kusoma. Utafute hapo penye nasema and she spread her hands on top of the books.
Bio.
6 bio 606 paragraph 3. And she spread her hand on top of those books.
Andika hapo.
Hiyo ni serious. Hiyo ni serious. Acha tuiandike hapa. 6 by 606 point inaanzanga na 2 ikielekea. Nataka verse, paragraph 3. Nataka 3. Hapo kuna mtu anaitwa Benjamin Wilkinson, a professor who had 33 languages. Ameshika, Greek included, Hebrew included. And he took up the book of NIV Bible and say this book is to destroy SDA, especially the doctrine of investigative judgment. NIV inaipiga. Napiga hapo. Sasa angalia 6 bio 606 paragraph 3. Soma hapo penye kuna and she spread her hands. Haya, utaitafuta. Sasa tunaendelea na fishers. Maji imetoka kwa east, imetoka from the gates of the east, ikaenda pale ikafikia Ezekiel hapa kwa knee, ikamfikia hapa kwa magoti knee, ikamfikia hapa kwa waist, inaenda kumziba. Malaika akamwambia hii ndio neno. Sasa soma hiyo verse 9 Ezekieli 47 anza na 9 alafu malize na 10. Sikia.
Nirudi 9. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali utakapofikia mito hiyo.
Kwa Biblia, kwa unabii, kiumbe ni nini? Binadamu, si ndio? Yoyote iliyo hai. Sawa? Twende.
Kitaishi.
Kitaishi.
Kutakuwako wingi mkubwa wa samaki kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikia mto huo.
Haya, nani alisema I'll make you fishers of men?
Christ.
Yes, si ndio? Sasa fishermen ni wakina nani? Evangelist, si ndio? Evangelist wale ambao wamebeba vitabu, wanahubiri. Unajua ukiwa pastor, unajua watu wanadhani kazi ya pastor ilikuwa ni mchezo. Unaenda tu theology alafu narudi unapewa check to be a pastor. No. You had to become an evangelist. Colporteur, you must know what you are teaching. You must handle 5 minutes discussion, 10 minutes, and then finally know how to establish a church. Pastorship is just to organize a church and then to observe management of the church. Hiyo si kufundisha neno, ni kuobserve pastor, kwenda kuangalia kondoo. Ni kuangalia kondoo. Unapotembea sasa unazielekeza, hiyo ni kazi nyingine. Peleka maji, hiyo ni kazi nyingine. Kazi ziko pale kwa kazi ya mwenye analinda kondoo, mwenye anachunga kondoo kwa zizi, si ndio? Sasa angalia, umepata hiyo mahali ameweka mkono hivi. Mwenye alikuwa anaangalia teremka teremka hapo, naona dada wetu naye akaweka mkono akasema hizi vitabu zitazungumza hadi siku za mwisho. Haya, maliza.
Ezekiel.
Verse 10 inasema, tena itakuwa wavuvi watasimama karibu na hao toka Engedi mpaka Eglaimu, patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu.
Sikia.
Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali kama samaki wa baharini kubwa wengi sana.
Twende.
Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa.
Unasikia? Utakuwa na penye kuna matope na ziwa zitakuwa hapo.
Hayataponywa.
Twende.
Yataachwa yawe ya chumvi.
Twende.
12.
Sasa turudi. Turudi kwa Zefania 1. Tunaangalia mstari kwa mstari. Sawa? So, angalia Zefania 1. Hapo penye tumesoma Fishers, sasa tusomee hapo sasa. Verse 10.
Verse 10 inasema, na katika siku ile, asema Bwana, kutakuwako sauti ya kilio kutoka lango la samaki.
Kutakuwa na sauti ya nini?
Kilio.
Katika mlango gani?
Wa samaki.
Sasa wewe tumia akili. Kilio inakuwa wapi kwa Bible? Inazungumzia nini kilio? Kilio huwa inazungumzia tukio ipi? Tulisoma kwa inaitwa aje? Exodus. Tulisoma kwa Exodus.
Yeah.
Penye kuna kilio. Sawa? Sasa penye kuna fishermen na maji imeanza kutoka. Na hawa fishermen wako na kilio. Ujue hiyo ni siku ya mwisho kwa sababu kuna wenye hawataishi. Na hii ni temple yenye Yesu alikuwa anafaa kufanya kazi ndani. Maji, kila kitu kilikuwa mzuri. Huyo ni William Miller, yeye huonyesha kwamba anasema yule baadhi ya watu tunafaa tujue hawa watu ni wakina nani. Ndio siamini William Miller. Wewe unajua huyo jamaa. Jamaa amesoma. Akasema yeye atasoma vitabu zingine, hatasoma Biblia na concordance yenye wewe hujaiona. Ati mimi siamini William, na unasema ni Mwadventista. Jamaa alisoma mpaka 70 years old. Kwa 2 years akisoma Biblia verse by verse. Wewe hujaifanya hivyo. Unasema wewe mimi siamini William Miller. Na unasema na unasikia early writings, God sent his angel upon that humble farmer. Hata Mungu hatatuma tu malaika hivi hivi. Lazima kuna kitu umejitolea kufanya katika njia zake na umemaster. Fishermen wameenda. Kutakuwa na kilio baada wamekuwa fishermen. Penye kuna maji. Penye hiyo maji inaenda. Hao ndio watakuwa wamekunywa vitabu. Kuna maji. Penye hiyo maji inaenda kutakuwa na uhai. Hao ndio watakuwa na roho. Maji si ni roho? Uwepo wa Mungu. Haya, sikia. Umepata quotation?
Haijapatikana.
Hebu iangalie.
Kuna mtu amepata?
Iangalie kwa hizi wakati unaangalia. Saa zile naongea kidogo naangalia na hii, sawa? Naangalia tuna hii pole pole. Zile naweka point. Haya, tuangalie, tuendelee. Nataka tusome kidogo. Ulikuwa Zefania. Tutakuwa na kilio kikuu.
Na mlio mkuu katika mtaa wa pili na mshindo mkuu kutoka mlimani. Verse 11. Haya, lieni ninyi mkao katika Makteshi, maana wafanyabiashara wote wameangamia, hao wote waliokuwa na mizigo ya fedha wamekataliwa mbali.
Twende.
Kisha itakuwa wakati
watu wa fedha, hiyo ni Revelation 18, merchants watakuwa pale. Hiyo ni mambo ya Revelation 18. So the merchants wataona vitu haviendi vizuri, wataendelea ule mwanamke kahaba. Hao ndo wanachoma mwanamke kahaba. Businessmen. Hii yenye tunaona hapa, kuna businessmen wanafanya business international. Wameshika economy. Watagundua huyu mwanamke kahaba, Papa wa Roma amewadanganya na amewaweka katika uongo for a long time na vitu zao zinaharibika. They realized that, wakatambua kwamba hao ndio wamefanya dunia iko hivi. Sasa na Mungu amesema aje? Unajua watu wengi wanadhani kufanya kazi, kuhubiri ni kazi ya mchezo, si mchezo. Wahubiri wa saa hii wakikuwa tu faithful, hao ndio wanaenda kuelekeza Cyrus kuangusha Babylon. Cyrus alifundishwa na nani kuangusha Babylon? Yesu. Kupitia mtumishi mgani? Danieli. Kuna kazi, tuko na kazi mzee. Hapa ni kufunza hizi vitu mpaka Usome ukipata.
Haipatikani. Haipatikani.
Haipatikani. 6 6 by.
Labda ungesema Ungesema vile inaanza.
Oh, sema Mungu ipata. Oh, sorry, 404 paragraph.
Hmm?
404.
Oh, 4 4.
404 paragraph 6. Hiyo ni mzuri umeileta. Unasema bana. Haya, tafuta hapo When Elder Campbell hapo chini. Haya. Ni 6 by 4 4.2 to 3. Point ni point 2 kweli ama point 6? Point 2 to 3. Hiyo 606 na mali ni haya.
When Elder Campbell.
Utaiangalia hapo chini. Sasa tunagundua kwamba merchants watafanya kazi gani? Watagundua wamedanganywa. Hapa tutaguza sana. Endelea na Zephaniah. Unaandika notes zako. Make sure unaandika, mimi siandiki kile kitu. Hiyo ni event inafanyika hapa. Merchants. Hapo wewe uko na seal ya Mungu. Wewe uko na seal ndio utaelekeza merchants. Utaelekeza wafalme. Hao ndio wanafaa kuelekezwa jinsi ya kuangamiza mwanamke kahaba. Jinsi Babeli ya Nebukadnezar ilivyoanguka ndivyo Babeli ya kiroho itaanguka, si ndio? Yenye anadanganya watu kiroho. Hapa ni Babeli ya Genesis, angalia. Genesis Babylon ya Nimrod. Hii ni Babylon ya Nebukadnezar. Alafu hii ni Babylon ya Kiroma. Spiritual Babylon. Haya, endelea. Soma hapo umeipata?
Yeah.
Ameweka mkono hivi. Soma.
Zephaniah ama Abayo.
Endelea na Zephaniah.
Kisha itakuwa wakati ule nitauchunguza Yerusalemu kwa taa, nami nitawaadhibu watu walioganda juu ya sira.
Haya, kuchunguza Yerusalemu na taa ni namna gani? Hiyo ni namna gani? Taa ni nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu ni taa? Ni taa. Hapa ni neno, word. Food. The way you eat, the way you will understand the word. The way you shall eat the physical food shows just the way you eat the spiritual food. Haya, shikilia hapo kwanza, enda kwa Matthew 4. Acha watu waelewe kile sasa tunaweka hapa. Matthew 4 tuna summarize sasa. Final conclusion. Matthew 4:1, 20.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Alipandishwa na nani?
Roho.
Usisahau ni Roho ndo anampeleka nyikani, wilderness. Hapa kuna wilderness. Acha tuandike hivi. Aha, twende.
Ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Twende.
Mwisho akaona njaa.
Haya, ngoja. Hapa ni 40 days, 40 nights. Hivyo. Hapa ni kufast. Sawa? Umefast hadi hapa hii siku. Aha, twende.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Tempter akakuja hapa. Akamwambia aje?
Ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Haya, akaamuru nini? Mawe yawe Mkate.
mikate.
Wewe unasema unaenda kutafuta vitabu ambavyo haiwezi fundisha mambo ya Sabato, haiwezi fundisha mambo ya sealing, ama haiwezi fundisha mambo ya latter rain, hata haiwezi fundisha mambo ya kifamilia, kiroho. Wewe umechukua kitabu yote na kufundisha mambo ya kifamilia. Wewe umebadilisha mawe iongee. Mawe itaongea? Hiyo sasa ni kubadilisha mawe iwe chakula. Yezi mawe haiwezi badilishwa. Haya, tuendelee. Hii ni test ya chakula, test ya neno. Hapa ni test ya interpretation method. Interpretation method. Seventh Adventist wakaanza test hapa 1996, wakadopt criticism of scripture, ku criticize scripture hadi hawaamini Babeli iko ilikuweko.
Hata hiyo gharika ya Noah haikuwa. Inaweza kuwaje? Kucriticize hauichukui kwa imani. Bible interpretation methods ni hii step hapa. So wilderness experience, unapewa namna ya kusoma Biblia na roho. Principles. Kwa First Angel Message kuna namna ya kusoma Biblia, William Miller rules. Lazima ziwe hapa. Sawa? Haya, Yesu akasema no, hiyo si method ya kukula. Na hiyo si chakula ya kukula. Na hiyo si mzuri kwa binadamu. Mawe, hiyo ni magic. Tuendelee.
Naye akajibu akasema,
Ngoja. Mungu alitoa wapi mana? Alibadilisha mawe. Mawe si zilikuwa katika nyikani huko, wilderness. Mbona kubadilisha mawe ikakuwa mkate wakakula? Principle. The one who made the stone is the same one who can give you food. Principle. Interpretation methods. Jinsi unavyosoma Biblia ndio vile inaonyesha jinsi unavyokula chakula. Kula vibaya, utasoma Biblia vibaya. Twende.
Naye akajibu akasema,
Akajibu, it is written.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
hataishi kwa mkate tu, Ila katika kila neno. Hiyo ni alikuwa Deuteronomy 8 verse 3, 1 to 3. Utasoma 1 to 3 hapo. Haya, tuendelee, usikie. Step iko katika kila steps. Hii the three steps. The three angel messages have been illustrated throughout the Bible. And it has been given in the last days. Sawa? Tuendelee.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Hapa inaitwa ametoka kwa wilderness, ako kwa temple top. Ako juu, inaitwa spiritual prosperity. Twende.
Akamwambia,
Unasikia uko na Biblia kwa mkono, tupigo kwa kichwa, umereform, spiritual pride iko hapa. Shetani akakuja hapo sasa, penye umeinuliwa hapo. Unaangalia tu, what message do you have? And how is Satan to tempt you there? How? Hapa utaanza kusahau, uanze kuinvest kwa dunia. Mungu amesha kukuprosper kiroho, wewe unaenda kwa dunia, unaanza kufanya vitu kidunia. Badala sasa ujenge temple ya Mungu. Sawa? Unaenda kidunia. Very simple, na ni vitu real. You can just see it. Haya, endelea usikie. Sasa sikia.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagiza malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ah, umesikia hii amequote Bible. If you are the son of God. Haya, hebu fungua Wagalatia. Fungua Galatia 4. Ni 4 ngapi? 6.
Inasema hivi.
Usikie huu son of God ni wakina nani pia? Hii sons. Haya, twende.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu.
Sikia. Sasa shetani lazima atafuata na sisi hapa. 1, 2, 3. Na ikiwa mmekuwa wana wa Mungu. Ati ikiwa?
Na ikiwa inasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana.
Umesikia? Mmekuwa Wana.
wana.
Sunday law isikupate kama wewe si mwana. Hapa ni children. Tunafanya study mingi. Nimebakia how many minutes? Unajua time is up. Unajua watu wanaweza sikia utamu waseme watu mwambii. Hapa ni babes. Babes. Tafuta fungu yote inazungumzia babes. Ni wenye hawajui neno. They are dull of hearing, hawezi sikia neno. It is written. Shetani akisema it is written, hawa ndio wanaenda na Davidian nyuma. Hawa ndio wenye wanaongolewa, hawa babes. Davidian akiingia hapa kupata kao bado uko kwa hii step, unaenda. Wale ambao wanasema kuna mjumbe mwingine, na dada wetu anasema kwa 6 bio. Na ni hapa tu. Hii 6 bio inawekwa hapa. Mungu ni wa ajabu. Wametu 6 bio iko hapa. Dada wetu akasema aje? Hebu enda kwa dada White hapa.
Hiyo 6 bio.
Hapa babes hawajui kufanya kazi na neno.
Wamekaa katika neno, hawawezi endelea, hawawezi fanya kazi na neno na wamekaa kwa neno. Imagine. Babes. Freemasons wakiingia General Conference, wapate General Conference leadership ni babes, itaichukua yote. Wakati yao ikifika wachukuliwe, ikifika. Nawe Simeoni, shetani ameomba kukupepeta kama ngano, kukupepeta. Nami nimeomba usipepetwe, but upepetwe kama
Kama ngano.
ngano. Si hizi vitu zingine, upepetwe kama ngano. Ngano unajua haianguki. Haya. Sasa Petro alisikia position, alisikia condition, alisikia duty yake. Ili asipepetwe lazima akae kama ngano. Ngano inakaa aje? Unajua maombi pia iko na condition. Ukiombewa, mimi naombea kanisa yangu msimame. Sasa angalia venye nini imesimama kwa maandiko. Soma hiyo highlight. Hiyo 606, hiyo highlight nimeweka hapo. Haya.
Several.
Nataka usome kidogo. Ama soma chini.
Naruka hapa chini. Several of her books were lying on a writing table attached to her chair.
Dada White alikuwa na vitabu hapo na wamekuja kumtembelea. Hawa watu wamekuja kumtembelea, mmoja wao ni Wilkinson. Wakasema aje?
Campbell reports that
Campbell now speaks of the occasion.
she spread her hands over them
Akainua mkono juu ya Spirit of Prophecy zote.
and said that in those books were outlined the information needed by our people for the rest of the journey.
Yeah.
Amina.
All these books has an outline waymarks. Waymark after waymark to heaven. So hapa watakuchukua jueni babes. Andika hapo first, ni First Peter chapter 3. First Peter 3 1 to 2. Naenda 1 to 3. Hapo pia kuna Hebrews ngapi? 5:11.
5:11.
11. Hapa sasa kuna ombi Yesu ameweka. Hebu soma Matthew 11. Kuna ombi sasa Yesu ametuombea sisi. Babes. Kazi inaanzianga hapa. Anasema aje Matthew 11:26. 25:26. Matthew
25:26 inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima
Akajibu aje? Hey. Aha. Aha. Ulificha wenye hekima ukawafunulia akina Hey.
na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Hapa ndio unafunuliwa neno. Tuendelee katika Matthew 11. Ulikuwa basi Matthew 4 verse. Hapa ndio unafunuliwa neno. Hapa ndio unakujiwa. Unajiwa na shetani. Sasa wewe unadhani hakuna mjumbe mwingine? Unadhani tena? Wewe unadhani roho unabii si roho? Unadhani roho nabii inashinda hizi vitabu zingine? General Conference yao ni rahisi. Yao wakaangushwa na evangelisti kwa nje. Wale ambao wako katika patakatifu pa takatifu. Wale ambao wanaandika vitabu vya kidunia, filosofia zikawaangusha.
Sana.
Waevangelisti pia wakaanguka hapa. Hapa jinsi ya kusoma Biblia ikapotezwa. Alafu wakapoteza their past experience, early writings.
Experience.
Haya, endelea, acha tutasoma sana.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Tuko hapa, watu wanajaribu Bwana, wanavaa vibaya alafu wanasema Mungu mpaka una dress. Dress reform. Tuendelee. Unajua kwa nini nimeweka dress? Kwa Biblia mzima. Sawa? Biblia mzima. Watu wanajaribiwa na nini? Nje. Ni majaribu gani huwa inaangusha kanisa mzima? Whoredom, fornication. Si ndio? Si ndio inafanya tunaendea papa. Kwa nini? Kwa nini kanisa inaendea papa? Inaanguka yote. Kwa Biblia yote dhambi ambayo inafanya kanisa yote inaanguka ni dress. Sawa? Amevaa mavazi ya kahaba. Sasa imesonga songa. Lakini kuna kitu inaitwa presumption. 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 Tuendelee? Msikie venye dress na kuja.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Aha. Twende.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia.
Uko na tempo, Na unaendea dunia. Umeona venye imekuja? Sawa? Haya, dress inakuja hivi. Hii ni njia, inaitwa way. Ways. Ama law. Njia za Mungu ni sheria zake, sawa? Njia ya Mungu ni sheria. Sasa hizi sheria unapozitii utavaa vizuri. Hizi njia unapoziacha utavaa vibaya. Kuvaa. Na kuvaa ni nini? Revelation 19 verse 8. Kuvaa ni nini? Sasa tunataka kuona njia na kuvaa. Njia ni tabia, si ndio? Ukitii amri za Mungu, tabia zako itakuwa ni amri za Mungu, sawa? Na tumesema tabia za Mungu ni mavazi. Inasema
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo Ni matendo ya haki ya watakatifu.
ni nini? Matendo ya haki. Sawa? Sasa wewe tafuta fungu ambayo inasema sheria za Mungu ni matendo zake za haki. Utazipata ziko mingi sana. Saa hii tunaenda next hapa. Sikie Matthew 4, eh? Matthew 4 pale tulikuwa nasoma. Nasikia saa imesonga songa, sasa tunaharakisha.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Sikia. Ilikuwa ni Galatians 4:6. Hapa ikupate.